Naam, ukiwa Bennett kabisa kwenye TV yako AC Company, matumaini yangu makubwa ni kwamba ujambo na umzima wa afya. Nikualike mpenzi mtazamaji katika makala yako pendelevu, makala ya habari nyumbani, ambapo tunakuletea habari kemkem toka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tukianza na habari zetu ni pamoja na vuguvugu za kiraia mjini Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zasema kutokutaka kuona gari za tume ya Umoja wa Mataifa inayolinda usalama nchini Kongo MONUSCO kuonekana barabarani mjini Uvira ifikapo tarehe 12 Septemba. Hayo yanakuja baada ya Jumamosi hii Septemba tarehe 10 vuguvugu la ECHA kuendesha mazungumzo na vyombo vya habari mjini Uvira. ECHA inasema kwamba hawaoni umuhimu wa MONUSCO kubaki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wao ulahumu kuwa MONUSCO imeshindwa na kile kilichowaleta nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwandishi wetu Abema Charles amefanya mazungumzo na Byamungu Tumaini Faustin ambaye ni mojawapo wa wanamemba wa vuguvugu la ECHA.
Mimi ni Byamungu Tumaini Faustin, niko militant wa Mouvement Citoyen HRDC. HRDC iko parmi ma mouvement citoyen zenye zina adhérer mu synergie ya ma mouvement citoyen Kongo yote mzima juu ya kulutter contre MONUSCO, sababu wananchi wa Kongo waliona pendant 22 ans tuko na MONUSCO Mkongo, hakuna jambo lolote ambalo lile wako wanafanya selon na mission yao. Alors wa vijana wana memba wa ma mouvement citoyen walijiunga pamoja wakacréer synergie ya ma mouvement citoyen yote yenye inaitwa campagne Bye Bye MONUSCO en RDC, na mimi ni mojawapo ya ile synergie ya ma mouvement citoyen.
Tukizungumzia hiyo kampanye Bye Bye MONUSCO, tukiangalia miezi miwili iliyopita kulikuwepo tena harakati za kufanya jitihada za MONUSCO kuondoka nchini Kongo, hasa hapa jijini Uvira. Sasa kwa nini mmeamua leo kufanya hiyo synergy na msibaki kila mtu katika vikundi vyao kama vile ECHA, vitu vingine kama vile?
Unaona mama, kwenye Kifaransa wanasema kama l'union fait la force. Tuliona mwa hii combat hatuwezi enda mouvement moya bengine banabakia, hapana. Tulisema ni lazima tujiunge sisi wote, sababu lutte ni ya kabambi na inalomba effort ya kila mkongomani yoyote, inalomba nguvu ya kila raia ambaye anaona ya kwamba hakuna jambo lolote lile ambalo MONUSCO iko natufanyizia, na ndio maana tulijitia pamoja. Kuna kama ECHA, kuna kama Lucha, kuna kama Vigilance Citoyenne, kuna kama Aide du Peuple. Donc ni ma mouvement citoyen zote za Mkongo ndo zililancer hiyo campagne, na tuliona hapa mwezi iliyopita mambo ambayo yalifanyika hapa Uvira contre MONUSCO, mambo ambayo yalifanyika Goma contre MONUSCO, mambo ambayo yalifanyika Beni contre MONUSCO, mambo ambayo yalifanyika Butembo contre MONUSCO, na Kongo mzima wa vijana waliamuka wakasema kama hakuna jambo ambalo MONUSCO inafanya ni lazima irudi, na ndo tumesema kwa leo tulikuwa tumetulia na tumeona hadi sasa hawajaenda wako, na tunasema kama à partir ya lundi hii njo appel tuko tunapatia raia yote, tunaambia ba militant yote, tunaambia ba combattant yote, raia yote ya Uvira hapa tuko à partir ya lundi ile 12 tunakatala kuona gari ya MONUSCO inatembea mubarabara hapa Mweren 5. Hatupendi kuona hata gari moya ya MONUSCO itatembea. Gari ikipita wasitulaumu, sababu sisi tulisema waondoke, na gisi hawataki kuondoka, wabaki kule kwenye mabureau zao, wabakie kule, hatutaki kuwaona mbarabara.
Tukiangalia katika siku zilizopita, ndugu Faustin, mliwahi kutoa malalamiko na Wakongomani wengi walisema kwamba wanasapoti wazo la MONUSCO kuondoka, lakini maamuzi ikabaki ya serikali. Serikali mpaka sasa hivi haijatoa kauli ya kusema kwamba wanahitaji MONUSCO kuondoka, na nyinyi mnaendelea tu kuzingatia hili swala la kusema kwamba mtafukuza MONUSCO kwa hali na mali. Ili ikoje?
Nadhani sisi ni raia na tuko ndani ya nchi ambayo inaitwa République Démocratique du Congo. Ndani ya demokrasie raia njo banaita souverain premier, donc njo ba détenteur ya pouvoir. Raia ikidécider, ni lazima wale viongozi ambao tunatuma kule waagir ku volonté ya sisi raia. Hatukuwatuma wafanye mambo ambayo sisi raia hatutaki. Tuliobserver maaccords ambao walifanya na MONUSCO, mais tunakuya ona hadi kwa sasa haviendeki. Kwa hiyo sisi raia tumeamuka, tunasema wavunje zile accords ambao walifanya na MONUSCO, MONUSCO iondoke. Ni sisi ndio tuliwatuma kule na wanapaswa tumika kwa manufaa yetu sisi kama raia. Na ndio maana wito ambao tuko tunatoa haiko combat contre régime en place, hii ni combat pour la libération ya Congo. Hatupiganishi Tshisekedi, hatupiganishi Kiza Muhato hapa, hapana.
Tunaomba MONUSCO iende kwa amani. Walikuja kutusécuriser, lakini kwa sasa tunaanza kuona wanaanza kutuua. Tulishuhudia hapa Uvira kuna watu watano ambao MONUSCO iliua. Tukishuhudia Goma kuna watu 13 ambao MONUSCO iliua. Tukienda Beni ni vile vile, Butembo ni vile vile. Sasa utaniambia mtu ambaye anakuja kusécuriser anaanza kuua, kuna manufaa gani ya yeye kuendelea kubakia? Yeye anakuja kutusécuriser, ila ukiwaona kama wanapita wako sécurisés na polisi yetu tena. Wenyewe walikuja kutusécuriser, wao tena wanakuwa sécurisés. Kwa hiyo tuliona ile force iko inutile, haiwezi fanya lolote lile kwa ajili ya kutetea Kongo, kwa ajili ya kumaliza vita ambayo iko ndani ya Kongo.
Ndugu Faustin, tukiangalia tukio lililopita miezi miwili iliyopita ya maandamano, tulipoteza vijana zaidi ya 4 na maana 5, na mpaka pale kisha kupoteza vijana, kupoteza wananchi wazalendo, MONUSCO haikuondoka. Leo tena mnakuja na hili la kusema kwamba Jumatatu, na maana kuanzia siku ya kwanza hata gari ya MONUSCO isionekane. Unategemea kwamba tutazidi kuendelea katika hii hali mpaka wakati gani?
Kwanza nitahuzunika kwa sababu tulipoteza vijana ambao walikuwa tayari kutumika kwa ajili ya Kongo. Tunahuzunika na ndio maana tunasema tukiacha ile combat itakuwa sawa vile wale wa vijana, wale watu wenzetu ambao walikufa wanakufia bure. Kwa hiyo sisi tutaendelea, kama wengine watakufa, kama mimi nitakufa kesho, wenye watabaki wataendelesha hiyo lutte mpaka siku tasikia MONUSCO inarudi. Wanasema hivi, unaweza kuua combattant ila hauwezi kuua lutte yenye iko ndani. Mimi naweza kufa ila lutte tabakia pale pale. Wandugu zetu walifariki, tunahuzunika na hadi kwa sasa tunaendelea kutoa pole kwa zile familia ambazo zilipoteza wale wandugu zetu. Ila sisi ambao tumebaki tutaendelesha ile lutte ili tuhonorer wale wandugu zetu ambao walifariki.
Mpango wa kuanzia Jumatatu lundi kupinga MONUSCO, bye bye MONUSCO, umepangiliwa hadi upande wenu nyinyi ambao mko katika Mouvement des Citoyens?
Sisi nimeyasema hapa, tumeomba wacombattants wote, sio mimi mwenyewe, tuko wengi. Niliomba wacombattants wote, wamilitants wote, raia yote ya Uvira, bajeunes yote ya Uvira, kote wataona MONUSCO inapita mbarabara, gari ya MONUSCO ikionekana mubarabara, wasitulaumu sababu tuko ndani ya nchi yetu. Hatuwezi kubali mtu atoke kwao aje kwetu aanze kutuua kwetu sisi, hatuwezi kubali. Na ndio maana tulisema hatutaki kuona gari hiyo. Ni campagne tunailancer kwa sasa. À partir ya ile campagne tutakuya na action ingine nyuma ya kurécolter masignature juu ya pétition ya kulomba MONUSCO iondoke.
Wakuu viongozi wa jiji la Uvira, vipi mumewajulisha kusema kwamba hiyo kampani ya Bye Bye MONUSCO itaanzishwa na itaanza rasmi tariki nani Jumatatu lundi ya wiki itakayoanza hapa kesho?
Nadhani sio jambo jipya, sababu iwe hapa Uvira, iwe Bukavu, iwe Goma, iwe Kinshasa, wakuu viongozi wote wanajua kama raia imekwisha kukataa MONUSCO, wamekwisha jua. Na kwa hiyo kama tumesema hivi ni vitu ambavyo viko ndani ya masikio, wanajua kama raia haitaki tena MONUSCO. Na hii hasira ambayo tuko nayo, wakuu viongozi wanapaswa kuisikia, wanapaswa kuicomprendre, sababu sio hasira ambayo ilikuja hivi hivi, hapana. Tukiangalia gisi wa ndugu zetu wanakufa Beni, wa ndugu zetu wanakufa Beni, wa ndugu zetu wanakufa huku yulu kuma Plateau. Eske sisi tunaweza tukafurahia ile? Na tuko na force ya Nations Unies. Kwa leo nchi yetu inaweza tuletea maforce za mapei za hapa karibu karibu kama vile Burundi, Uganda, Kenya. Tuko na force ya Nations Unies imeshashindwa pendant 22 ans. Kisha batuletee force ya Burundi itafanya nini? Kwa hiyo tumesema hiyo ya kwanza iondoke. Kama watabaki na hiyo ingine kwanza tutaangalia gisi watatumika, lakini hiyo ambayo imekwisha shindwa iondoke. Wamekwisha jua na sio leo ndo watatambua, sababu imekwisha fanya mwezi na bitu. Hii campagne tulilancer na imejulikana nafasi yote dunia mzima, wanajua kama raia wa Kongo wamekataa MONUSCO ndani ya nchi yao.
Kampeni hizo za kutaka MONUSCO kuondoka zinakuja wakati ambapo vikao vingi vimeitishwa kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa katika miji na vijiji kadha wa kadha mashariki mwa DRC vya kutaka kurudisha uaminifu kati ya MONUSCO na wananchi, wakati huu wa pilikapilika za wananchi kutaka MONUSCO kufungasha mikeka na kurejea walikotokea.
Neno langu la mwisho nitaanza kwanza kwa raia wetu wa hapa Uvira ambao niko naongelea. Tunangoya lundi, à partir ya lundi kama MONUSCO natusikia, watie magari zao ndani ya manyumba zao kule ambao wako, wasipite kwenye barabara. Kuhusu diaspora ambayo iko natufuata, nadhani kama walienda Bulaya, waliacha nchi, mtu akienda iko na kwabo, wanapaswa kuwa wanakumbuka nchi yao. Wapatriotes wote ambao wako Bulaya tunaomba wasoutenir hii campagne tuko nayo ya kufukuza MONUSCO, sababu iko kwa manufaa ya Kongo mzima.
Tunakushukuru.
Asante.
Barabara. Ukiendelea kufuata makala haya kutoka AC Company TV, na tunajielekeza huko Fizi Center ambako huko kuna kwepo na changamoto nyingi za maisha kwa wananchi. Mwezi na nusu hivi sasa tangu raia wa Fizi Center wameenda kubuni kundi lao la walalarondo kwa ajili ya kufanya doria usiku ili kujilindia usalama kutokana na kile wanachokisema kwamba wanaona makundi yanayomiliki silaha ni mengi na vitendo visa vingi vya ukatili vyaendelea kuripotiwa maeneo hayo. Mwandishi wetu Bernard Monpelelo amekutana naye Nebo Mboka, ni msemaji wa shirika la raia NDC Chumvi ya Amani, Chumvi ya Kongo, na wamesema.
Mzee.
Jambo ndugu mtangazaji.
Huenda unaweza kujitambulisha kwenye TV yetu ya AC Company TV.
Ndio, kwa majina ni Nebo Mboka, msemaji wa shirika la kiraia NDC Chumvi ya Kongo.
Asante sana ndugu yangu. Leo tunapatikana Fizi, Nchoa Bobembe. Tungetaka tufahamu vitu kadha wa kadha hapa, watu wanaishi vipi, vijana wanaishije, watoto kwa wazee, kama hali halisi tu na maisha ya tarafa la Fizi, sehemu ya Nchoa Bobembe.
Asante ndugu mtangazaji. Unajua jinsi unavyoona Fizi hali ya kibaridi, ni kweli hapa Fizi kabisa kila kitu ni salama na ni fasi ambapo waga watu wanaishi, hakuna tatizo, mambo ya wizi hakuna kabisa, vijana wanatembea usiku kama vile mchana, manake hapa Mchwa Bobembe ni amani tele kabisa.
Na inakuja kusadikika kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kutokea hapa tarafani Fizi, Nchoa Bobembe. Tukiangalia upande wa ukosaji wa usalama, watu wananyanyisiwa, mambo kama na hayo. Kama wewe mkaaji, msemaji wa NDC ya Chumvi ya raia, unaweza kuzungumzaje kufatana na jambo hilo?
Ndiyo, unajua ndugu mtangazaji, ndiyo miezi iliyopita hapa kama miezi mbili kabisa Fizi tuliweza kukumbwa na vitendo vya wizi ambao watu wenye kushikilia silaha kinyume ya sheria walienda kusumbua wakaaji. Lakini kwa ngambo yetu tulienda kufanya jitihada kuitisha makapita, kuitisha vijana mbalimbali, tukafanya nao vikao mbalimbali ili tuangalie kutokomeza kabisa shida hilo, na tuliweza kufanya hivyo na tukapeleka malalamiko kwenye vitengo vya sheria. Basi walichukua kabisa hatua za kufanya doria, na kwa sasa mwezi huu kama na nusu hivi vitendo kama na hivyo kabisa havijaripotiwa tena.
Labda kufuatana na hiyo ni vijana kukosa kazi, maana tukiangalia hali halisi ya hapa Fizi, sidhani kama kunaweza kuonekana kazi yoyote, maana vijana wanatembea mitaani, huenda ndio masababu zaidi sana ya kutoku wanashikilia silaha zaidi sana kinyume na sheria.
Unajua ndugu mtangazaji, tarafa la Fizi linakumbwa na vitendo vingi sana, sababu leo unaona kuna wanajeshi wa kigeni kutoka nchi za Burundi ambao kwa sasa wenye kwenye misitu ya tarafa la Fizi. Hivyo hivyo kuna wapambanaji wenye wa ndani ambao nao wenye wako ndani ya tarafa bo. Kwa hilo unaona silaha zinakuwa zikizagaa ovyo ovyo ovyo, na hiyo ndio inatuma kwa sasa vitendo vingi vya wizi vinaonekana katika tarafa la Fizi.
Kufuatana na kazi, vijana wanaendeleaje kufuatana na kazi hapa Fizi?
Ndiyo, na kazi nayo inaweza kuwa mojawapo wa vitendo hivyo, sababu unajua Kongo kazi hakuna, na kama kazi hakuna lazima vitendo vya hivyo vijana wafanye vitendo kama na hivyo, sababu kutokosa kazi vijana wanalewa ovyo, vijana wanavuta sigara, na wakati wanapofanya hivyo yote mawazo mabaya inaweza ikafika basi na wakajiingiza kwenye vitendo kama na hivyo.
Na upande wa wakulima zaidi, wakina mama, tumesikia kuna wengine wanakataa kwenda mashambani kwa sababu ya vitendo vya ubakaji ambavyo vinaendelea kutokea zaidi sana. Upande huo, je, unaweza kuongeza nini?
Ndio, vitendo kama na hivyo miezi ilizopita tuliwahi kama hapa Fizi tuliwahi kupata kama nani vitendo viwili na vilikuwa vimeanza tayari kutishia wamama, lakini kwa sasa kabisa kila kitu kiko sawa na wamama wanaenda shambani bila tatizo lolote lile.
Kwa wale ambao wanapatikana diaspora, unaweza kuzungumza nini zaidi sana kufuatana na hali ya Nchoa Bobembe?
Tunaweza tukasema wenye kuwa mbali, sababu wanasemaka nyumbani ni nyumbani. Sagisi Waingereza wanasemaka home is better than away. Ni kusema kwamba tunaweza kuwa tuko huko, lakini tumeacha udongo wetu huku, tumeacha wadada, wamama, kaka zetu, ni lazima tuendeleshe kwetu. Wakati tunatumika kazi, tukuwe na jitahidi kidogo tunapata, Tunahifadhi, tunasukuma huko nyumbani ili na sisi tuendeleshe kwetu, sababu kama kule tunapapenda paliendelea ni sababu wenye kule waliendelesha kwao.
Lakini inaonekana kama Fizi ya kujengwi, inatokana na nini?
Unajua ile ni kweli kabisa. Fizi unajua ilikumbwa na matatizo ya vita sana. Unajua vita vya songa mbele huko kote kuanzia Uvira vita vilipita Baraka, lakini hapa viliweza kupambaniwa hivyo miezi misita. Wakati Kabila aliweza kuchukua tena hiyo madaraka tena wakati ya RCD, unajua mzee Dunia alikuwa ngome kabambi ilikuwa iko kule kwenye Baskalangwa, yani RCD kabisa. Tena hapa tena vita vilizuga hivyo na viliweza nyumba zingi ziliweza kubomolewa na mabomu, zingine ziliweza kuongolewa na wanani wanamgambo hao, basi ilituma Fizi na inarudia nyuma sana, na wakati watu walipoenda kambini watu wengi hawakuweza kurudi.
Kama vile neno la mwisho kwenye TV yetu ya AC Company TV.
Aksanti, mimi naweza tu kutoa nani aksanti kwa AC Company na kuombea Mungu awazidi kuwalinda kwa kazi ambazo mnafanya.
Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa AC Company TV kwa muda wako ambao umetupatia kwa kufuata makala haya. Hakuna lililo na mwanzo likakosa kuwa na mwisho, na huo ndio mwisho wa makala haya. Ni kuombe na kukualika katika toleo letu linalokuja. Usikose kutufuata.